Kuwa na mifungo miwili kwa wakati mmoja. Tunaanza kama siku 4 Ramadhani, alafu wenzetu wanaofunga Kwaresima watatujoin. Kwa hiyo hii ni ibada, na kama ibada kila binadamu aliyo hai anajua yupo Mungu na kila mtu anatakiwa afanye ibada. Kwa hiyo hata ile kumhudumia aliyefunga pia ni ibada. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara, mwaka huu sio wa mavuno, nani, kipindi hiki sio kipindi cha mavuno, ni kipindi cha sadaka. Kwa hiyo wewe unapoenda tofauti, unaanza kupandisha bidhaa kinyume na utaratibu, unakosa hata baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama serikali tutahakikisha wadau tunakaa nao na kuhakikisha kwamba bei zinabaki zile bei za kawaida tulizozizoea. Maelekezo mahususi ya maadhimisho ya mwaka huu, na kwa mwaka huu tutaenda kuwatembelea wenzetu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii hapa Singida kwa ajili ya kwenda kuwaona vijana wetu wenye ulemavu, kwenda kuwapa faraja. Tutapeleka zawadi mbalimbali, tutaenda kuimba nao. Kwa wale wenzetu ambao hawako kwenye mfungo watapata nao chakula cha mchana. Lakini tarehe 6 tutakuwa na kongamano la wanawake. Kongamano hili limegusa wanawake wote kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tunategemea kuwa na wanawake takribani 1000 waliotoka kuanzia ngazi za vijiji mpaka ngazi ya mkoa. Pale tutakuwa na mada mbalimbali ambazo wanawake hawa wanaenda kupewa, ikiwemo wao wenyewe kujitambua na kuitambua historia ya siku ya mwanamke duniani, lakini tutaenda kuangazia nishati safi ya kupikia, lakini tutazungumzia mwanamke na uchumi, mwanamke na kodi, lakini uwezeshaji wa wanawake na kuhakikisha kwamba wanakuwa mama bora, lakini wanatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya kaya na malezi. Lakini hatutaacha kuzungumzia masuala ya ukatili. Kwa hiyo itakuwa siku ni akina baba na akina mama. Kwa hiyo mama anapokuwepo lazima na baba naye pembeni atakuwepo. Kwa hiyo na nyinyi naona mlio wengi ni kina baba, karibuni sana, tujumuike pamoja katika matukio yote haya. Lakini lengo kuhakikisha kwamba ni namna gani mwanamke kuanzia historia ya siku hii maendeleo yake yameafikiaje kijamii, kiuchumi na kisiasa pia. Kwa hiyo tutaenda pia kutoa tuzo kwa wale wanawake ambao wameibuka vinara katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ni ya kupendeza sana, wala watu wasipange kukosa.